Baadhi ya baa sasa ziko kwenye uuzaji mpaka wa madawa ya kulevya. Zile shisha ambazo leo zinatumika zipo ambazo zinachanganywa na madawa ya kulevya. Mkoa wa Dar es Salaam tusipokuwa makini, tutazalisha mateja wa kutosha kuliko kuzalisha potential human capital. Operations ambazo tukizifanya kwa kagua hizi shisha ambazo zinatumika kwenye mabaa kadhaa na ambazo sasa hivi zinavutwa au sio zinanywewa hadharani kwa kudai kwamba zimechanganywa na flavor ya matunda au ya kitu gani. Huwezi kulewa kwa flavor ya matunda. Filosofia pamoja na mathematics ya kawaida, ni tunda gani linalolewesha ambalo umelichanganya? Mtu anakuja kufika kwenye baa yuko fresh, the moment anaanza kuvuta shisha ambayo yuko pale, anatoka amelewa. Analewaje kwa flavor ya tunda? Manake ile ni matumizi ya madawa ya kulevya ambayo yako mixed within. Yapo kwenye baa ambazo tumewapa leseni mfanyie kazi. Lakini zipo pia baadhi ya baa ambazo zimekuwa ni genge la watu wasio na vibali halali vya kuishi nchini na ambao wameingia ndani ya taifa letu pengine kwa njia poli, na zipo baa ambazo zinafahamu kwamba watu hawa wanaweza kuwa sio watu sahihi sana, lakini you are no longer, wakati fulani hamui mabalozi sahihi katika masuala kama haya. Lakini pia zipo baa ambazo hivi karibuni zimetumika kama vijiwe vya wahalifu walio attempt kutishia tishia baadhi ya mambo katika mkoa wetu. Zimetumika kama sehemu za mijadala kwa hawa walopokaji wachache wachache ambao kwa muda mwingi wanataka kuliharibia taifa letu mwenendo wa amani na utulivu tulionao. Baa kama biashara zingine, lazima uwe balozi sahihi wa chochote ambacho unadhani kinaweza kuwa na ishara za matishio. Lakini pia baadhi yenu hamfanyi hivyo. Mnachokizingatia ni upatikanaji wa fedha, lakini pakichafuka huwezi kupata fedha, na wewe mwenyewe ukivamiwa huwezi kupata fedha. Na ndio maana mnakuta hata mabouncer ambao tunasema tunaweka kwenye baadhi ya milango na kila kitu hawana uwezo patakapochafuka hapa. Hakuna bouncer utamuona barabarani, kwa sababu hakuna bouncer ambaye hajawahi kuogopa kifo. Bouncer mkuu anaweza kuwa kifo kwa bouncer ulionaye wewe. Sasa hiyo nayo zipo baadhi ya baa ambazo tumezigundua kwamba zinafanya kazi hiyo na ambazo ni lazima pia tuzipige marufuku. Lakini baa nyingi pia kwa mujibu wa ripoti ya NEMC na kwa mujibu pia wa ripoti ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni hazina facilities kulingana na biashara mnayoifanya. Yaani umeamua kufanya biashara ya bia, ila kila watu wakija hauna bia. Kwa lugha nyepesi, umeamua kufanya biashara ya bia au ya vileo, lakini hutaki kufunga au kufanya yale masharti ambayo umepewa. Moja, ukumbi wako kuwa katika hali ambayo sauti haiwezi kutoka nje. Nyingi hamna. Lakini zingine pia kama tulivyosema, wale mnaotaka kufanya kazi masaa 24 ambao mmepewa vibali vyenu vya kuishia saa 5, saa 6 au saa ngapi, kama unaona biashara yako unataka iende mpaka hiyo asubuhi, nenda kwa wataalamu wakakusaidia kukushauri, wakupe utaratibu. Kwa sababu katika masuala ya strategic Security ya taifa letu. Tunapotoa kibali kwenye baadhi ya mabaa kwamba hii inakesha masaa 24, inasaidia vyombo vya dola kupata location kwamba wapi kuna watu, wapi hakuna watu, wapi kuna jambo gani. Panaweza hapa pakachafuka hapa katika hali ya ulinzi tu wa usalama kwa ujumla wake. Watu wanaweza kuwa wanakesha mahali wanafanya shughuli zao za kunywa bia na vitu vingine, lakini kama vyombo vya dola havina taarifa kuhusu eneo hilo, wanaweza hata kushuti risasi wakijua ni adui. Kumbe ni watu ambao wapo kwa mujibu wa taratibu na sheria wanakesha eneo fulani. Ndio maana tunatoa kibali kwamba unapewa kibali kwa masharti yafuatayo, kazi yako utaifanya for 24 hours kwa masharti haya. Mwaka juzi au mwaka jana, kama mnakumbuka vizuri, kuna bwana mmoja alishika kitako cha bastora akampiga mtu kwenye baa mojawapo hapa Masaki. Nadhani mnakumbuka. Nadhani mnakumbuka vizuri. Kama alivyosema pia mkuu wa wilaya pale Kawe, kwenye zile frame zilizoko pale jeshini, siku mbili tatu zilizopita, kijana amepigwa na amepoteza maisha. Na tumekwisha toa maelekezo kwa jeshi la polisi kuhakikisha wote waliofanya hivyo wanakamatwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa yuko juu ya sheria. Lakini pia zipo baadhi ya baa ambazo ni wakwepaji sugu wa kodi. Kodi za taifa letu zinapotea, hazilipi. Lakini tumeshakupatia ufanye kazi hizo. Sasa ndugu zangu, leo tumeitana kama sehemu ya awali ya maonyo katika business ambazo tunazifanya. Nendeni mkainvest kwa mujibu wa taratibu za NEMC. Huyu NEMC at the end anapimwa ufanisi wake wa kazi kwa kutumia sheria alizokabidhiwa na taasisi. BRELA anapimwa kwa kutumia taratibu na sheria alizokabidhiwa na ofisi. Halmashauri wanapimwa kwa kutumia taratibu na sheria alizokabidhiwa na ofisi. Sasa tukiendesha vitu kiholela, huu utakuwa sio mkoa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana, moja, mkishirikiana na halmashauri, NEMC, ni kuendelea kufanya operations maalum katika sehemu mbalimbali zikiwemo sehemu hizi ambazo leo tumekaa na wadau hao. Moja, kuendelea kuangalia maeneo ambayo yanahifadhi wageni ambao wameingia nchini kiholela na pengine kufichama kwenye baadhi ya maeneo kama hayo. Lakini pia kwa kushirikiana na watu wa TRA kuendelea pia kuwa mabalozi sahihi wa kuhakikisha kila mdau wa biashara analipa kodi inayostahili kwa taifa lake. Lakini kwa kusaidiana na kushirikiana pia na NEMC kuendelea vile vile kuelimisha watu wanaofungua biashara hizi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha maeneo ya biashara haya hayana makelele yanayovuka nje na maeneo yao ya kibiashara. Lakini jambo jingine la muhimu kwa halmashauri, ukitoka hapa kwa mfano unaelekea Tegeta, ukiangalia ujenzi wa nyumba zetu namna tulivyojenga, kila nyumba ina frame nje. Kwa wilaya hili, kwa kushirikiana na watu wa mipango miji, watu wa nani, huwezi ukajiita ni mkoa nadhifu umeendelea, alafu then kila nyumba ina frame nje. Hii ndio inayopelekea watu wachague kila nyumba iwe grocery. Lakini not bad, kwa sababu mtu anaweza akafanya hayo mabia akanywa kwa hiari yake mwenyewe. Why if kila duka likawa Kila frame ikawa duka la dawa, halafu dawa zisizo na kiwango. Maana yake tutakuwa tunapandisha mshale wa watu wanaopata matatizo ya kansa every morning, kwa sababu hatuna udhibiti ambao unastahili. Kwa hiyo jambo hili mkuu wa wilaya kwa sasa ni kama ilivyo, niliwahi kumwambia pia msajili wa taasisi hizi za serikali na sio za serikali, kwa sasa katika maeneo yote haya ambayo tunayasema maeneo nyeti, hatustahili kutoa kibali hata kimoja cha masuala ya mabaa. Haya maeneo nyeti namaanisha nini? Eneo kwa mfano kama hapa tulipo, hapa kuna ofisi, ni ofisi ya public. Ukienda pembeni hapa pana hospitali, lakini mtu yuko tayari kufungulia mziki wake kiasi kwamba ni kama anataka kumtishia mgonjwa aliyelala kitandani. Baa za aina yoyote ya namna hiyo ambazo haziobserve hizo principles, ndugu zanguni, mimi nabariki baa za namna hiyo kufungwa na kunyang'anywa leseni za biashara. Ni afadhali tukamfundisha mtu kwenda kufanya biashara nyingine, sio hiyo, huku tukiamini kuwa mtu asipokunywa kileo hawezi kufa, hawezi kufa. Wanakuwa dehydrated watu ambao wamekunywa, hawanywi maji, lakini not otherwise. Kwa ndugu zangu wadau, tumeitana hapa kwa kuwa mlikuwa mmepata barua za kufungiwa kwamba mpaka mrekebishe. Lazima mambo haya tuwe tunayapeleka in public also, kwa sababu kuna minong'ono huko kwamba wakati fulani mnafungiwa ili watu wawe wale rushwa au wale kitu gani. Mimi na uhakika hapo wengine hapa ndio kwanza tunaona nao leo, lakini message kuu ambayo muondoke nayo hapa ni kwamba mkuu wa mkoa alianza na baa kubwa ili kusend message kwamba hakuna linaloshindikana. Hii ndio muondoke nayo. Hii ndio muondoke nayo. Hii ndio, yani hiyo ndio kama nataka kupaa kwa ndege, yani pana hiyo message kwamba hakuna kinachoweza kushindikana usipofuata hizo kanuni.